Waziri wa Elimu Migos Ogamba sasa anasema kwamba serikali haiwezi kuafikia kiwango kamili cha ruzuku iliyotengewa wanafunzi wa shule za upili kila mwaka kutokana na bajeti finyu kwa wizara hiyo, akisema kwamba ni shilingi 16,900 pekee inaweza kuafikiwa. Ogamba amesema serikali haijabadili sera bali inazingatia bajeti iliyoko kwa sasa. Melita Oletenges anaarifu zaidi.
Mdahalo kuhusu mgao wa fedha kwa shule za upili za umma unaendelea kushika kasi nchini. Waziri wa Elimu Migos Ogamba sasa anasema kuwa kiasi cha shilingi 16,900 kinachotolewa kwa kila mwanafunzi kwa mwaka kimetokana na changamoto za kifedha ambazo zimeifanya wizara ishindwe kutoa kiasi cha shilingi 22,000 kama ilivyobainishwa katika sera ya serikali kuhusu mgao wa ruzuku.
It does not mean that we have moved from the 22,244 to the 16,900. It just means we have not been able to reach the 22,244 per student because of financial limitation.
Waziri Ogamba anaeleza kuwa fedha zilizotengwa na hazina ya kitaifa zikigawanywa kwa idadi ya wanafunzi walioko katika shule za upili hazitoshi kugharamia kiwango kamili kama inavyotakiwa na sera ya ruzuku hiyo.
Divide, sababu you divide that amount with the number of students you have. And the number of students has been going up every year. Yeah? But the figure has not been moving up to match that number. But
Na sasa wabunge wanazikosoa Wizara ya Elimu na Hazina ya Kitaifa kwa kuwapotosha Wakenya.
Why can't the ministry be bold and tell the schools that they should not budget for 22,000 and they budget either of 17 or 15,000? Because our schools are closing down. A country without schools cannot run.
This is the dawning reality that we now go back as members of parliament and in the next supplementary budget bridge the gap between 16,900 to 22,000 shillings so that you issue a circular that is proper rather than issuing a circular of 22 and it is less.
Baadhi ya viongozi hata hivyo wameitaka serikali kupunguza matumizi ya pesa katika miradi ambayo siyo ya msingi.
Mambo ya free basic education, we are not begging from anyone. We are demanding that it must continue.
Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.